Mganga wa kwanza.
Mhm.
Tunaanza katika mganga wa kwanza Tanga, Handeni huko, ndani ndani huko.
Tanga sehemu gani hiyo? Ah, Handeni, sawa. Mm.
Tukafika kwa mganga wa kwanza. Tulivyofika tu alivyoniona tu, yule mganga akasema hii kazi siiwezi.
Mm.
Baba yangu kabidi ashangae.
Kabla ya kitu chochote.
Yaani kabla ya kitu chochote akasema sitaki kuchukua hela yangu, sitaki nini, ondokeni. Alikuwa mkali yule mganga, amewaka.
Mm.
Akashangaa kuna nini? Sasa kabidi tukamwambia basi sawa, basi tupe hata dawa.
Mm.
Akaniambia siwezi kutoa chochote, sitaki chochote, najua nikifanya hapa naweza nikapata shida mimi. Huyu mtu ni wa ajabu, ana vitu vya ajabu sana ambavyo vinamzunguka, haitakiwi kuendelea naye.
Mm. Mm.
Sababu yangu ile ikawa inamtisha, mbona mpaka kama ni mganga tu mwenyewe kafikia hatua mpaka akasema vitu kama hivi.
Mm. Mm.
Basi ikabidi aache, akatulia kimya. Ikaendelea pia, ikafikia hatua tukaenda tena, nakumbuka Zanzibar kwenyewe, Wapemba huko Zanzibar, Unguja huko, kwa tumeenda Unguja.
Mm. Zanzibar. Mm. Mm.
Nakumbuka tulivyofika kule, yule mganga pia alivyoniona, yule mganga akaniona, alicheka sana, afa alicheka kwa dharau.
Ehe.
Okay, nakumbuka nikafika Zanzibar, nilipofika kwanza yule mganga alivyotuona alicheka afu kwa dharau.
Mm.
Akaambia babu yangu kuna sehemu ambayo gesi kwa amefikia, akaenda akaniacha. Nilipofika pale nakumbuka yule alikuwa sio mganga, wale watu ambao nashirikiana nao.
Mm. Mm.
Akabadilika akawa, yaani alikuwa kwa sura, alikuja kwa sura ya yule mganga, ghafla akaja kubadilika. Akaniambia tulikwambia, sasa hivi mbona unavyohangaika utahangaika sana. Nikamwambia na mimi binadamu nachoka, kwa nini msiniache huru na maisha yangu? Basi niambie ni kitu gani ambacho mnakitaka ili mimi niwe huru.
Mm.
Akasemaje? Unataka tukwambie kitu tunachotaka ili tukuache? Nikawajibu ndio. Akasema maana babu yangu alikuwa na mke wake.
Mm.
Akaniambia tunamtaka bibi yako. Ah, pigo jingine. Nikamwambia nataka bibi yangu. Nikasema fine, sababu nataka mimi niwe huru. Nikamwambia unanihakikishiaje ili niamini kweli kama nikimua bibi yangu nikiwa hapa mimi nitakuwa salama, hamtonifuata tena?
Mm. Mm.
Akasema unataka tukufanye? Nikamwambia hivi nilivyovimba hivi naomba nikae sawa. Akanishika tu hivi, nakumbuka tu hivi, ghafla nikajikuta nimerudi. Ghafla yule sura ikatoka, akaja yule mganga. Yule mganga ananiambia haya kwa heri, yani akaniangalia kama mtu alinihudumia. Nikamkuta aliondoka, alikuwa mtu ambaye sema kwa amefikia.
Wakati huo babu yuko wapi? Ah.
Akaja akanishangaa na mimi akashangaa, huyu mtu mbona karudi kuwa vile vile, yani vitu ambavyo vya tofauti na mtu alikuwa anategemea. Tukarudi. Nakumbuka tulivyorudi nikakaa wiki nzima nikapotezea lile jambo la kumuoa bibi yangu.
Mm.
Wakanifuata tena wakaniambia usiku nimelala. Akaniambia tulikwambiaje? Unataka tukuache huyu? Naomba umuue bibi yako. Ah! Akasema nimuue bibi yangu. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo.
Mm.
Nakumbuka nikampa, yani ghafla bibi yangu akaanza kuumwa ghafla ugonjwa, ameenda hospitali nini, sijui mara anaishiwa maji, mara anaishiwa damu, yani ugonjwa leo ajabu ajabu tu. Nakumbuka akaenda mpaka akawa ameenda hospitali ya Lugalo. Nakumbuka ndo mpaka mauti yake kufa. Lakini siku ambayo anakaribia kufa bibi yangu aliniita sana, aliomba naomba niiteni Dayana aje.
Mm.
Naomba niiteni Dayana aje. Nikasema fine. Nakumbuka nikaenda, nilipofika bibi yangu hakuongea chochote zaidi, aliniangalia hivyo akalia. Nikamwangalia mimi sinajua kitu ambacho nimekifanya, moyoni na mimi naumia, nasema da, ila na mimi nataka niwe huru, nimejitoa tu nijaribu kutetea na mimi nafsi yangu.
Bibi yeye ulimuuaje uaje?
Bibi yangu nakumbuka nilichukua damu nikamchanganyia kwenye dawa zake anazokunywa kwenye chakula. Ile damu ilikuwa ni sumu. Kwa hiyo ikawa inamuua taratibu ili watu wasigundue, asife haraka ile. Kwa akaenda hospitali wanapima, mara pressure iko chini sana, mara nini, mara kaishiwa maji, mara nini, yani vitu vilikuwa vitu vingi sana. Basi nilivyomaliza vile kweli sikuwa na ukufa, ndo siku ambayo aliniita Dayana njoo hospitali. Nimeenda hospitali nakumbuka nikamuogesha vizuri, ila kila akiniangalia analia. Chakula nikimpa mimi hataki, analia. Akimpa mwingine anakula. Sasa ile hali watu mpaka wanashangaa, huyu mbona bibi yake hapo vipi?
Mm.
Nakumbuka ile mimi naondoka tunafika nyumbani nikashajua. Mimi nakumbuka tu nilishiwa nguvu ghafla nikakaa chini. Yaani ghafla tu nikaa nimekaa chini. Nikajua tayari bibi yangu ameshaenda. Kitendo kile kiliniumiza, yani nakumbuka nililia sana, nilikuwa nalia mwenyewe najilaumu. Basi mazishi yakaendelea kazika.
Nikakaa nakumbuka mwezi mzima niko sawa tu, sidondoki, sioti, sioni, nikasema yes, washaniacha. Lakini baada ya mwezi kupita, ndugu zikaanza kelele kwa ndugu, sijui nini familia hii, yani kuna mikinzano inaongea, yani vitu vya ajabu.
Mm.
Wakaanza kufikiria, wakaanza kunihadisia wewe ulivyokuwa, wakaanza sasa wanaleta yale matukio ya zamani, wanasema wewe mchawi, sijui nini. Tunajua ukaa na ndugu kuongea mada hizo zikawa kidogo zinaisha.
Ah.
Sasa nikakumbuka siku hiyo, nakumbuka ilikuwa saa 2 naenda dukani kununua vocha.
Mm.
Nilipishana marashi makali sana, nikagundua, nikasema tayari wamerudi. Na nikasema tu mwenyewe moyoni mwangu nikajikuta nasema tayari watu wamesharudi, na kweli walikuwa ni wale watu wenyewe. Basi walivyokuwa wamekuja, nikamwambia mliniambia nimuue bibi yangu mtaniacha huru. Sasa au kama msema mbona anakuja kwa hivyo, akaniambia wewe sahau. Yaani kadri unavyozidi kutoa kafara unazidi kutufurahisha. Kumbe sikujua mimi kosa ambalo nimelifanya kwa kukubalia wale kumuua bibi yangu. Kumbe nilikuwa nimetengeneza agano la pili, agano jingine. Hilo agano akasema wewe
Agano la kwanza lilikuwa ni lile kunywa damu kule baharini.
kunywa damu kabarini. Agano la pili akaniambia hili ndo ambalo wewe hauchomoki, wewe ndio wa kwetu hapa.
Mm.
Basi nikaenda kufanya zile kazi, naenda naua watu. Saa nyingine naweza nikaa nakaa na mtu nagombanisha ndoa ya mtu nagombanisha tu hivi.
Wewe ulikuwa sasa unafurahi yani ukifanya hivyo.
Hivyo yani hivyo, yani moyo wangu unakuwa na amani.
Walikujaza hiyo roho ya wewe kuwa na
Yani kwa kabisa. Yani kwanza nilikuwa nina roho mbaya, yani mimi kiasi kwamba hata nimkute mtu ana shida kumsaidia siwezi hata kitu ninacho.
mm.
Na nilikuwa ifika hatua sili, yani hapo ndo maisha ya kwangu kazidi kubadilika kuwa mabaya zaidi, hadi chakula cha yani kitu kinachosijui huitwa soda, maji ya kawaida kula. Mpaka mtu nilikuwa nakaa naye baba yangu akawa anashangaa, hanioni nikila.
Ulikuwa unakula nini?
Yani mimi kwa kula siwezi kula chakula chochote zaidi nile nataka nipate damu, nyama ya mtu ndo na enjoy tena na mtoto mchanga nakuwa na enjoy. Kwa sababu nilikuwa nishapata cheki kubwa na watuma watu wanaletea mtoto mchanga na kula, ninakuwa
Ulikuwa unamlaje? Vile vile mbichi, unampika,
vile vile tu. Yaani ni siku mpika, ni vitu unaposhika, yani kadri unajikuta ukishika hapa unajikuta una kinameguka. Ukishika kinatoka unatafuna.
unatafuna.
Yaani vitu, yani kwa wakati ule kwa mimi nilikuwa naona ladha ni nzuri, yani ambayo ladha ambayo sijawahi kuipata.
Na ladha yake ikoje?
Yani kwa kipindi hiko nilikuwa napata raha sana, nilikuwa na enjoy, naona raha napata, naona nakula kitu ambacho kitu kizuri
Mm. Mm. Unakula kipaja cha mtoto unashushia na damu.
kabisa, ndio nilikuwa na enjoy.
Mm.
Ila nilikuwa nikila kama sasa hivi asubuhi, nakaa siku mbili sili chochote, kitu kinakuwa bado kipo tumboni, tumbo linakuwa limejaa sana.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa na tabia ambayo ukila ile nyama ya binadamu huwezi kula tena mara ya pili, yani unakuwa tumbo linakuwa limejaa, unakuwa uko safi kabisa.
Mm. Ah, unaweza ukakaa siku ngapi bila kula ukishakula?
Siku mbili siku tatu, yaani ndo unapoanza kuhangaika kutafuta tena kitu kile chakula.
Mm.
Basi ndo maisha yakawa yanaenda hivi. Yaani kafikia hatua mimi binadamu kukaa kabisa kibinadamu kabisa siwezi kukaa maisha kibinadamu kabisa, siwezi kama binadamu mwenzangu anapokuwa amekaa na kwa siwezi, yani kwa napata shida sana.
Mm. Mm.
Yani kwa napata shida kiasi kwamba nakaa tu hivi, sipendi kukaa na watu, yani kukaa tu nilikuwa na tabia kama mnyama, si mnyama.
Mm. Mm.
Yani nilikuwa na tabia ile ya za ajabu ajabu.
Mm.
Naona tu kama hivi nimekaa namuona tu mtu nataka kuna kitu fulani afanye, namchukua, nilikuwa tabia nachukua mtu mtoto
Mm. Mm.
namuingizia zile roho zangu. Yaani kafikia hatua pale mtaani nilipokuwa nakaa watu wakaanza kubadilika, watoto wengine wakaanza kuwa jeuri, mpaka wazazi wanashangaa watu wako hivi, kumbe mimi kuna ile roho nilikuwa nawawekea bila kujijua.
Kwa hapo sasa ndo ukawa rasmi upo kwenye system na unafanya matukio.
Sio yani saa nyingine live live to live, yani macho kwa macho.
Sasa nataka unitajie matukio moja baada ya jingine kwa taratibu kabisa, matukio makubwa makubwa yale ambayo
Nina matukio manne ambayo niliyofanya ni makubwa ambayo mpaka leo sija kuyasahau. Yaani matukio ambayo hata ukimwambia mtu anaweza asikuamini akaona kama story unatengeneza.
mm. Mm.
Hizi ajali kubwa kubwa zinatokea, unaweza unafanya nini na kuna kama haamini.
Mm.
Yaani nakumbuka kipindi kile ajali ilitokeaga ni kama sikosei ni Arusha, watoto wa Lucky Vincent kama unakumbuka.
Ah, ndio.
Ile ajali sitakuja kuisahau.
Mm.
Ni vitu ambavyo vinafanya nakumbuka ilikuwa kikosi chetu sisi kilihusika. Na ile na ambao mtu unaambiwa leta damu, unaambiwa labda lita 10, hiyo lita 10 iwe vile vile lita 10 kama 10, isizidi isipungue. Ikizidi sio kafara tena, unabidi utafute kafara nyingine. Ikipungua inabidi yani isizidi, yani iwe size ubalance.
Balance.
Unakuwa unazichota unamimina katika ujazo wa chombo wa ujazo cha lita 10, ama unakadiria mtu huyu atakuwepo lita 2 3.
Kabisa. Unamwangalia na mtu, unaangalia huyu nikitoa lita 2 napata, huyu lita 2, lita 4. Huyu yani unakuwa unakadiria, yani isizidi isipungue.
Ah, okay. Kwa unajua hapa ni watu wangapi?
Kabisa unakuwa unajua. Ndio maana ajali nyingi saa nyingine unaweza wanakufa watu wengi, wengine wanapona. Kwa hiyo pale inakuwa kafara imeshatimia.
Mm.
Inakuwa kama vile imeshatimia, inakuwa wengine bado. Basi. Hiyo ni ajali yangu ya kwanza kuifanya ambayo sitakuja kusahau.
Ilikuwaje kwaje hiyo?
Nakumbuka tuliambiwa kuna gari la wanafunzi fulani wanatakiwa waende shule fulani kushindana.
Mm. Mm.
Inabidi gari moja wapo lipate ajali. Kwa mazingira ambayo hutengeneza, hata mtu akiangalia anasema mbona mazingira yake yanastua kidogo, lakini basi haina jinsi. Nakumbuka kama gari la kwanza lilipita salama, la pili, lile la tatu kama sikosei hivi, ndio lile gari ambalo kwa wabeba wale wanafunzi. Unakaa sababu unaliangalia tu gari linafika, ukifanya hivi basi wewe kazi yako imeisha.
Ukifanya ukinani?
Yaani kama unaliita unakuwa unaliona, sababu si nguvu za giza, kwa gari linakuja hapa.
Ah. Unaliona hapa, yani inakuja picha hapa.
Picha ya gari unaliangalia namba gani, namba gani, unafanya tu hivi.
Linapinduka.
Linapinduka, ndio unakuta ajali imetokea sijui nini. Ukishaangalia unaangalia kama unataka damu lita 10, unachukua damu zako unaondoka.
Mm. Watu wanakuwa tayari wamepangwa fulani fulani fulani, ama wewe unachagua?
Watu unakuwa unawapanga. Yaani vile vile gari unavyoangalia unakuwa na point huyu huyu, kuna wengine wazazi wao wengine wanakuwa watoto unajua wanawaombea, wanakuwa wanaweka ile wigo wanavyozidi kuombea.
Mm.
Kwa hali wale hutoweza kuwafanya chochote. Zaidi sana unaweza ukawazuru labda kupata ajali, kuumia tu mikono, yani hivyo, lakini sio kumuua.
Kigezo ambacho ulichokuwa ukiangalia kwa mtu ambaye mnahitaji damu yake hasa aweje?
Cha kwanza anakuwa na awe damu yake ambayo inakuwa ina manufaa. Huwezi ukachukua damu ambayo ni just a blood, no. Inabidi uchukue damu ambayo unajua inakusaidia kitu fulani.
Manufaa yani manufaa.
Nyota ya mtu.
Ah, okay.
Yeah, ni nyota ya mtu unachukua kama nyota ya mtu. Nakumbuka nilifanikiwa hilo tukio, lakini tukafanya vile, tukapeleka damu kule, damu zilipofika kule, zile damu zikawa zinazidi kwa, yani mimi kadri nilivyokuwa najikuta ninavyojituma ndo nazidi kupandishwa yani.
Damu zilikuwa zina matumizi gani huko?
Matumizi ya damu ni kunywa na zile zenye nyota kali sana.
Mm.
Ndo wale mtu anakuja labda nataka kuwa mtu fulani mkubwa, nataka nipate hela zile, kwa ile damu iko anakunywa, anapokunywa ndo anakuwa na
Kwa unataka kuniambia kitu kimoja, wale ambao wanatafuta labda umaarufu au utajiri kupitia Freemason,
kabisa. Freemason ndo hiyo kitu kigezo kikubwa sana
nyie sasa ndio mlikuwa mnawapachika hivyo vyeo.
kabisa, yeah.
Kwa wewe haukuwa na faida yoyote ulikuwa ukiipata, labda pesa hivi na hivi na hivi.
Yaani nilikuwa sina faida zaidi tu nikikaa vile napata nalindwa vile ndo furaha yangu.
Mm.
Ukikaa kwa kule kwa hali ya kule unajikuta unavaa vitu vya dhahabu. Na nilikuwa kama hivi sina hela, nataka kitu fulani.
Mm.
Nikisema na nilikuwa katika maisha kawaida nilikuwa na pete tu, ile pete mtu akiona anajua kawaida. Kwa sina hela nikasema nataka hela kitu fulani, nikanunua kitu fulani. Hela zinakuja mkononi hivi hapa.
Zenyewe.
Natumia. Yaani kwa nifika tu natumia tu. Natumia ila ile akili kusema labda nitafute hela ni uweke labda nyumba, labda uwekeze, yani ile inakuwa haipo. Kwa zile damu ndio mtu anakuja labda nataka nipate umaarufu, yeye anavyokunywa kwa kunakuwa labda kama anataka nyota ya kuwa maarufu, nyota ya nini, nyota ya nini. Zile damu anapokunywa basi kwa anakuwa ameshabeba nyota ya yule na nyota yake mpaka inafanya nyota yake inang'aa. Ndio anakuwa hivyo superstar sijui nini, mambo yanakuwa yako hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Na hiyo nakumbuka na nyingine pia nilimuua mtu mwenyewe kwa mikono yangu.
Alifanya nini huyo?
Mimi nilikuwa kama nilivyokuambia hapo awali, mwanaume nilikuwa kwangu sumu, simpendi.
Mm. Mm.
Kuna huyo mkaka alikuwa ni ananipenda sana. Ananiambia Dayana, yani nakupenda kuliko unavyofikiria.
Mm.
Nikamwambia unanipenda mimi mbona niko tofauti sana na wewe?
Mm.
Yaani najikuta tunamwambia, naambia hata kama ukiwa huko hali ya tofauti hivyo hivyo the way ulivyo na kufanya nini, mimi nakupenda. Nakumbuka siku alikuja nilikuwa nimeenda dukani. Mimi nilikuwa sitaki mwanaume anishike mwili wangu mimi bila idhini yangu. Na nilikuwa mavazi yangu nilikuwa napenda sana kuvaa, unaona macho tu kama macho.
Unajifunika kote.
Akaja nakumbuka alinishikaga mkono, ile nilikosa. Nakumbuka niligeuka tu pale pale nilimshika hivi. Kama ule ugomvi.
Mm.
Nilimshika, nilimshika, nilimshika mpaka nikamuua. Ila watu walikuwa hawanioni pale.
Yeye alivyonishika mimi pale nipata hasira nikajibadilisha, toka waniona wanamuona tu mtu anakukuruka mwenyewe.
Ah, sasa hawakuona kama alikuwa amemshika mtu.
Yaani ghafla ni mazingira ambayo unawafanya wao wasielewe chochote kinachokuwa kinaendelea. Unawaziba kwa wanakuwa hawaelewi chochote. Nakumbuka nilimkaba sana yule kaka mpaka pale anakufa. Alafu nikamwangalia mimi nikaondoka. Tukio langu la pili hilo ambalo nililofanya kwa mikono yangu. Mpaka wanazika nini. Sometimes saa nyingine nilikuwa sasa hapo sina huruma tena, nilikuwa nishakuwa kama mnyama, sina huruma. Yaani siogopi chochote, naweza kufanya chochote. Na nikishakwambia wewe utaona kesho uamke, ile kauli kwa haiendi bure, uamki. Yaani ninachosema ni kwa na kipindi ikafika tena kuna nyumbani pale alikuwa ni mjumbe, alikuwa anaumwa, nikamwambia kama babu yangu kama nikamwambia babu nafikiri mjumbe kesho anaamka. Akaniambia wewe mdomo wako hebu acha. Asubuhi nakuja kusikia mtu kama babu yangu akaniambia Dayana mdomo wako ukiwa hapana, yani nilikuwa najua, yani nilikuwa najua kitu kinachotokea mbele, nilikuwa nakiona.
Ni wewe ulisababisha hicho kifo? Ah, sawa.
Nilikuwa na huo upeo wa kujua kitu kinachotokea mbele kinakuaje.
Kutokana na mapawa uliokuwa nayo.
Yaani nilikuwa najua kabisa kitu fulani 1 2 3 kinakuwa hivi, kinakuwa hivi, nakuwa naelewa.
Mm.
Nikamwambia babu yangu, akaniambia usisubutu kusema mbele za watu. Haya ungesema mbele za watu, wewe unafikiri watu wangekuwa wameshakufikiria. Sasa wangekuwa wamekufikiria vibaya. Nikajikuta nasema okay fine, sawa. Ngoja niache. Hivyo kawa naendelea tu kuishi, lakini sasa nikazidi kuishi nilikuwa na roho mbaya.
Mm.
Nizidi kuwa na roho mbaya, yani katili kabisa. Kafikia hatua hadi babu yangu muda mwingine nazidi nakuwa na mnyonya damu kidogo kidogo. Kabisa nilikuwa nikikaa hivi na kiu.
Mm.
Unajua binadamu kwa una mshipa hapo unakuwa ni wenye damu kubwa hapa kwenye shingoni ya.
Hapa shingoni.
Mimi nikifika tu pale nakuwa kuna kitu kwa napenda kukaa kaa tu nakimpulizia vitu. Nilikuwa nakucha sana ndefu natoboa tu pap. Navuta tu nakunywa kidogo.
Na yake amka anakuta kuna kovu ama?
Anajikuta yuko sawa tu.
Mm.
Akawa anajikuta yuko sawa tu. Hivyo hivyo, lakini nikaa naenda nadhoofika sasa. Unajua damu ile anadhoofika, mara kadondoka, mara mapresha, mara ana sijui nini, damu inakuwa ndogo, anaenda anaongezewa. Mimi ndio ilikuwa starehe yangu sasa. Kwa naishi hivyo hivyo, yani hiyo ndio ilikuwa starehe yangu. Starehe yangu. Sasa nikapata, nakumbuka kuna rafiki yangu wa kike alikuwa ananipenda sana, nilisoma naye.
Mm.
Akaniambia, Dayana, mbona umebadilika? Nikamwambia nimebadilika, mbona niko sawa. Mimi sipendi mtu yani kauli ambayo mtu aniambie umebadilika, umekuwa mtu fulani, yani anielezee nilivyo.
Mm.
Nilikuwa nachukia sana.
Unahisi labda amekushtukia.
Yaani nakuwa kwake nakuwa ni mkali, hata tukagombana kabisa. Yaani automatically tunagombana kabisa, tunagombana. Alafu nikamwambia Dayana, mbona umebadilika? Mimi sitaki uwe hivyo.
Mm.
Kuna siku nikamuona ilikuwa Jumapili nimekaa nje. Nikamuuliza wewe unaenda wapi? Naenda kanisani. Hivyo kanisani? Kanisani kufanya nini? Nikamwambia hata usiende kanisani. Usimwombe Mungu, Mungu akusaidie chochote. Yaani nikajikuta nilikuwa nasema yale maneno.
Ulikuwa na dharau, ulikuwa unaona wewe umemaliza kila kitu,
Yaani dharau nilikuwa, yaani nilikuwa naona kama duniani nimefika niko mwenyewe, chochote nakifanya najicontrol na control mtu, kwa nini basi.
ukahisi hakuna Mungu.
Yaani nilikuwa nishafikia hatua kusema Mungu hamna. Yaani nilikuwa naona yule ndo Mungu, yaani nilikuwa nikajipa cheo ambacho yaani hata nikisema mpaka nilikuwa yaani najiona niko mimi ndo mimi, yaani chochote nakipata.
Na ni kweli kulikuwa hakuna mtu anaweza kukutingisha.
Sababu nilikuwa nikitaka kitu chochote, nitaka kitu fulani nakipata kwa wakati, yaani kwa muda. Akaniambia kwa nini usiende? Nikamwambia usiende. Nikamwambia wewe unaweza kuniabudu mimi, wewe unataka nini nisikupe hapa? Nakumbuka ndo maajabu yangu naanza kumuoneshea rafiki yangu macho kwa macho mpaka akaanza kuniogopa.
Mm.
Akaniambia mimi na shida 50,000. Nikamwambia 50,000 tu. Akaniambia nipe 50,000 siende. Nikamwambia nataka 50,000. Nikamwambia ninachokifanya hapo utavumilia nikakupa 50,000. Hautaogopa. Yeye akachukulia, si unajua labda joking sijui.
Kwa sababu ya urafiki.
Akaniambia nataka nipe 100,000. Nikamwambia 100,000. Nikamwambia fanya naongeza zinakuwa laki hizi mbili nakupa. Nipe basi. Nikamwambia sichukui nazo hapa. Nipe, mbona hujavaa nguo ya mfuko nini? Nikamwambia nakupa. Sitaki kukupa. Nikafanya tu. Ndio nakumbuka nimefanya mkono kaja kutoka kaona
Zikawa zimetokea. Yaani umefumba hivi kiganja kafumbua ikawa zimetokea.
bunda la hela. Akashangaa. Wewe Dayana vipi? Nikamwambia si unataka hela chukua. Akawa anazogopa zile hela akatemeka. Nikamwambia shete hizi hela umezitaka, lazima uzichukue. Na nakuomba ukimwambia mtu yote kitu chochote kilichotokea baina yangu na ya kwako, nitakufanyia kitu kibaya. Nakumbuka alichukua zile hela afu akakimbia vibaya mno. Sasa nika vile matukio mimi nakuwa na enjoy na nacheka, naona watu wanahangaika na kuwa nacheka.
Unaona watu wanahangaika. Mm.
Nakumbuka ikafika hatua nikaenda siku dukani. Nikamwambia nataka kitu fulani, kitu fulani nipe. Nipe sabuni, nakumbuka nienda kuna nipe sabuni na damu. Akaniambia hela iko wapi? Nikamwambia shida yako nataka hela, chukua. Niliona mkono sina. Mwenye duka akaniambia sitaki hela yako. Nikamwambia hutaki yangu, nataka hela uchukue. Kafikia hatua mpaka nawatishia sasa.
Ukawa unafanya kusudi.
Kusudi tu. Sababu najua hamna kitu ambacho nilikuwa
Ulikuwa uogopi sasa mtaani watu wakikujua bwana yule mtu fulani yuko hivi yuko hivi yuko hivi.
sababu basi ile mtu akinisimulia mimi kwangu ni furaha, nikawa naona maisha nimeyapatia, nilikuwa naona kwangu ni furaha kubwa sana. Basi tunaendelea hivyo hivyo, maisha kaya yanaenda. Mimi kwangu ni kuenjoy tu, yani naona kumtesa mtu, kumpenda. Kumbuka kuna huyo kijana nilikuwa napenda sana kumtesa muda mwingine. Namfanya na nilikuwa na uwezo wa kumfanya mtu anakuwa chizi. Anakuwa hapo kwa naona afanye vituko, mimi nakuwa nakaa hivi namwangalia na enjoy kwa moyo wangu mimi unakuwa unapata amani, yani ile amani nakuwa nayo kabisa yani.